Na waziri wa mambo ya nje wa Qatar Mohammed bin Abdulrahman Al Thani amewasili nchini kwa ziara ya kikazi ya siku moja. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Qatar amewasili nchini majira ya saa 4 usiku wa kuamkia leo na kupokelewa na katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika ya Mashariki Dr. Faraji Myepe katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere. Naibu Waziri Mkuu huyo Abdulrahman Al Thani anatarajiwa kukutana na kufanya mazungumzo na Rais Dr. John Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam, na baadaye atakuwa na hafla ya chakula cha pamoja na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika ya Mashariki kabla ya kuelekea nchini Rwanda majira ya saa 7 mchana. Serikali imebadilisha matumizi ya zaidi ya shilingi bilioni 30 ambazo zilikuwa zitumike kwenye ukarabati wa hospitali 28 na kuendeleza majengo ambayo hayajakamilika kwenye hospitali hizo, na badala yake fedha hizo zitatumika kwenye ujenzi wa hospitali za rufaa za mikoa mitano. Akizungumza jijini Dar es Salaam mbele ya kamati ya bunge ya kudumu ya huduma na maendeleo ya jamii, naibu waziri wa afya Dr. Faustin Ndugulile amesema kwa kuanzia fedha hizo zitaelekezwa katika ujenzi wa hospitali mpya katika mikoa ya Njombe na Simiyu.
Fedha kwanza tuelekeze kujenga hospitali za rufaa katika mikoa ambayo haipo. Kwa hiyo fedha tukazielekeza katika mkoa wa Njombe na Simiyu kujenga hospitali mpya za mikoa. Lakini sambamba na hilo, katibu mkuu wangu pamoja na watendaji wangu wameendelea kufuatilia hazina, na hazina wameahidi kutoa zile fedha nyingine zilizobaki bilioni 23.5, bilioni 23.5. Hizi tunataka tuzielekeze katika mikoa mitano ili sasa tukamilishe yale maboma yaliyokuwepo na kuweka vipaumbele hivi kuhakikisha kwamba hospitali za rufaa za mikoa hizi zimemalizika.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto anayehusika na afya, Dr. Zainab Chaula amesema wizara imepokea maagizo na yatafanyiwa kazi.
Sera, miongozo ambayo tayari imewekwa. Lakini kwanza tuna maboresho mbalimbali ya sera ambazo sera zetu nyingi ni za muda mrefu. Lakini pili, tumekabidhiwa hospitali hizi. Sasa hivi tunaziandalia miongozo. Lakini pamoja na miongozo, kanuni za uendeshaji. Hizi hospitali tunatakiwa zinyanyuke, zisimame, ziweze kutoa huduma za rufaa ngazi ya mkoa ili kupunguza msongamano wa wagonjwa katika ngazi za hospitali za taifa.
Shehena ya chakula na dawa iliyotolewa msaada imekabidhiwa nchini Malawi tayari kwa ajili ya kugawa kwa wahanga wa kimbunga kilichoikumba nchi hiyo mapema mwezi huu na kusababisha watu zaidi ya 50 kupoteza maisha. Akipokea msaada huo kwa niaba ya serikali ya Malawi, kaimu mkuu wa wilaya ya Karonga kaskazini mwa Malawi, Rafael Nkisi, ameishukuru serikali ya Tanzania kwa msaada huo. Mwandishi wetu Adolf Mbata ana taarifa ifuatayo.
Msaada wa shehena ya chakula hicho na dawa unawasili wilaya ya Karonga nchini Malawi na kupokelewa na kikosi cha jeshi la MDF tayari kwa ajili ya utaratibu wa kuwagawia walengwa. Kaimu mkuu wa wilaya ya Karonga Rafael Mkisi anasema bado wahanga wanahitaji misaada ya hali na mali ili kusaidia mahitaji yake licha ya serikali ya Malawi kusaidia maeneo hayo.
About 13 districts in the southern region of Malawi that have been affected in one way or the other with the floods, as well as the heavy storm.
Kikabidhi msaada huo, mkuu wa wilaya ya Mbeya Paul Ntunika aliyemwakilisha Rais Magufuli amesema misaada iliyokabidhiwa ni tani 200 za chakula na tani 15 za dawa.
Leo tunakabidhi tani 200 za mahindi kama tulivyokabidhiwa, pamoja na madawa ambayo muda mfupi magari yakiwa 8, kwa maana marori ambayo yamebeba mahindi tani 200 na rori moja ambayo limebeba madawa. Kwa hiyo tunawapa pole sana ndugu zetu wa Malawi na tunazidi kuwaombea wale walioathirika na matukio haya.
Baadhi ya raia wa Malawi wanazungumzia msaada huo.
Ni msaada tumepokea kwa furaha sana, Maana huu ametujali sana, maana Malawi ni nchi yani maskini sana.
Ine nkuonga wa chao cha Tanzania pakutumira chakulya kuno ku Malawi wanyithu wabira na maji kuwaonga kuchuta atumbika wenawo ndiponso wangavulakaisepera na kuwanyakeso wabira nawo ngaposo chimuzimuzi taonga pakutiwera vyawanango ivyo wanyithu awabira yewo chomene.
Sisi wananchi wa Malawi tunamshukuru Rais wa Tanzania kwa msaada aliotoa. Tungependa kuomba wananchi wengine wenye mapenzi mema na Mungu waweze kutoa msaada huu kwa sisi tulioathirika na majanga haya. Dawa ambayo serikali ya Tanzania kupitia Rais John Pombe Magufuli imeweza kusaidia nchi jirani ya Malawi. Mimi ni Adolf Bata wa TBC.
Wa manispaa ya Iringa wapo hatarini kukabiliwa na upungufu wa maji endapo juhudi za makusudi hazitachukuliwa kudhibiti uchafuzi wa mazingira wa chanzo cha mto Ruaha mdogo unaotegemewa kuzalisha maji kwa wananchi hao. Hali hiyo imebainishwa na kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira ya mkoani Iringa IRUWASA, Jessica Mwalioyo, kwenye kikao cha wadau kujadili mustakabali wa upatikanaji wa maji kwa wananchi wa Iringa. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga.
Mto Ruaha mdogo ndio chanzo kikubwa kinachotegemewa kwa uzalishaji wa maji kwa wakazi wa manispaa ya Iringa na vitongoji vyake. Hata hivyo, kaimu mkurugenzi wa IRUWASA Jessica Mwalioyo anatahadharisha kuwa kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo uzalishaji unazidi kupungua kutokana na kukithiri kwa uchafuzi wa vyanzo vya maji na kusababisha maji kujaa tope.
Na kama mto Ruaha unaendelea kuharibiwa, maanake Iringa swala la maji tena tunaweza tukasahau, kwa sababu huku nyuma tulikuwa tumekaa tunaishi vizuri, ila sasa hivi kila tukipampu unachotwa mchanga pampu zinafeli, zinashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo inabidi tena watu waanze kuzama kule, waanze kutoa, na mnajua mapampu yetu wengi mmetembelea, yako yamezama kule chini.
Kufuatia hali hiyo, mkuu wa wilaya Iringa Richard Kasesela amewataka watendaji wa kata na vijiji kuchukua hatua kwa wananchi wanaovamia vyanzo vya maji na kufanya shughuli za kibinadamu.
Hebu tusimamie kuhimiza kutoyaharibu, kutofanya shughuli karibu na mto, kwa sababu unapofanya shughuli karibu na mto unanyanyua kina kile kinatoka chini kinakuja juu, kinakuja juu, mwisho kina kinapotea, maji yanakuwa hamna.
Kwa upande wao, watendaji na wenyeviti wa mitaa katika manispaa ya Iringa wametaka elimu kuendelea kutolewa kwa wananchi, huku IRUWASA ikiendelea kuboresha huduma zake kwa wananchi hao.
Tungekaa na hao wadau wote, wenye viti wa vijiji na watendaji, kuangalia kwa namna gani tunaweza kushirikiana kulinda hiki chanzo cha maji ambacho tunakitegemea cha mto Ruaha ndogo.
Kwa hiyo wale watu mnaowatuma kwamba waje waangalie pale hawafiki, wanakadiria.
Irene Mwakalinga, TBC.